Juu yake, e Bwana, na kwa upako uliompa, neno lako likaweze kuwa na nguvu za mabadiliko, za kubadilisha maisha yetu. Katika jina la Yesu, amen.
Asante sana mchungaji wetu kiongozi na mume wangu. Bwana asifiwe kanisa. Haleluya. Hamjambo jamani. Ninawasalimu kwa jina la Yesu pamoja na watu wanaotufuatilia online. Ninawasalimu na ninamshukuru Mungu kipekee sana kwa fursa hii ya kusimama kwenye madhabahu yake na kuleta huduma ya neno lake katika ibada hii ya leo. Nimefurahi kuwaona wachache mnafahamu ya kwamba nilikuwa na majira tofauti kidogo. Ninamshukuru Mungu nimemuona katika kipindi cha siku 41. Leo ni siku ya 41 tangu jambo fulani lilipotokea kwangu. Ninamtukuza Mungu sana. Hakuna jambo linampata mtakatifu tena mtumishi kama mimi ambalo eti Mungu anasema surprise halipo. Kila jambo linalotupata Mungu wetu anakuwa anajua vizuri sana. Mimi nimemwambia Bwana, ninajua kila ninachopitia umeruhusu. Tarehe 13 nilipata ajali kwenye mguu wangu wa kushoto, nilipata jeraha na nilimwambia Bwana siku ile ile, ninajua ulikuwepo, uliona, ulijua, yani hakuna kilichonipata ambacho hukujua. Nisaidie nisimame. Na mara zote andiko lilinijia la kitabu cha Ayubu sura ya kwanza, maandiko yanaposema katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Bwana kwa upumbavu. Katika kipindi hicho kunakuwa na majaribu ya kutaka kumwazia Bwana kwa upumbavu. Kwa hiyo nilikuwa naimba wimbo, katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala kumwazia Mungu kwa upumbavu. Nikaenda hospitali siku ya 8 baada ya kushonwa jeraha. Daktari wa zahanati ya Amani akawa anaongea na mimi na mme wangu, anasema walioshona walikusudia kufanya kazi nzuri, lakini ile kazi nzuri imeleta shida. Walishona vizuri mpaka damu ilipoendelea kutoka kule ndani ikawa haina pa kutokea. Kwa hiyo damu imevilia na lazima tuitoe, na ni kwa sababu yuko under antibiotic, vinginevyo ingekuwa imekuwa usaha. Kwa hiyo tuitoe. Unajua wanavyoitoa sasa? Wanatoa stitch mbili, wanakamua bila ganzi. Maumivu makali sana. Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala kumwazia Mungu kwa upumbavu. Siku ya 17 wakatoa nyuzi. Daktari akasema, nililolifikiria linaweza kutokea, limetokea. Jeraha hili halijaunga. Liliingia ndani sana. Kwa hiyo walishona stichi za ndani, alafu wakashona na stichi za juu. Lakini ile depth ilikuwa haitoshi kuzihendo zile nyuzi za ndani ziruhusu uponyaji wa jeraha. Wakasema tunachoma ganzi hapa, tunaanza upya. Wale wa jeshini wanasema as you were, sisi wengine tunasema ajua. Wakanipiga ajua, wakakichimba kile kidonda kiwe chekundu. Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala kumwazia Mungu kwa upumbavu. Maumivu makali. Ganzi ilipoisha tunarudi nyumbani. Kama siku ya kwanza nilipoumia, na daktari anasema labda usitumie nguvu nyingi kukanyaga, maana misuli imeathirika.
Nikaanza kutembelea gongo nyumbani, maumivu makali sana. Namshukuru Bwana Yesu. Baada ya hapo, siku ya tatu baada ya kulifungua walilishona tena, na hapo ilibidi walichimbe tena. Daktari anasema tunalikatakata, tunalifanya lilie ili liwe fresh wound ndio tushone. Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala kumwazia Mungu kwa upumbavu. Leo niko hapa, nimetolewa nyuzi. Haleluya! Jeraha limeunga, uzima unapatikana. Goliath ameanguka. Haleluya! Jamani, yani sijui ni kuonja kama asilimia 0.00001 ya mapito ya Ayubu. Ni kidogo sana, lakini Mungu anatupa fursa ya kujifunza kumpenda katika nyakati ngumu, kujifunza kumwabudu hata tukipitia mambo magumu. Yeye ni mponyaji, ameniponya. Mpigie Bwana makofi pamoja nami. Jamani, nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipowashukuru wote mliokuja kunitazama na mliniombea, mlinipigia simu. Nisingeona upendo wenu na visitation zenu kama Bwana asingeruhusu jambo hili, japokuwa hatuombi. Lakini mume wangu Dr. Joel, lead pastor, amenihudumia sana. Kwenye ndoa tunaapa katika ugonjwa na uzima. Hizi siku zimekuwa fursa yangu ya kuona mume wangu mpenzi akinihudumia, akinipeleka hospitali, akiingia na mimi kwenye chumba cha daktari, akinipiga piga mgongoni wakati nimelala hivi, wanasugua kidonda bila ganzi, taka mpige daktari, alafu yeye anashika shika mabega, anasema tulia mama, Bwana yupo, tulia mama, Bwana yupo. Asante mme wangu. Mwa, mwa. Na wakati mwingine daktari anasema hichi kidonda kinatakiwa kioshwe kila siku asubuhi na jioni na kupakwa dawa. Je, utaweza baba? Baba anasema nipo. Asubuhi anaosha kidonda, anapaka dawa. Jioni anaosha kidonda. Jamani, makofi mengi kwa mchungaji wetu kiongozi. Asante mme wangu, kumbe uuguzi unauweza. Haleluya. Mambo mengine mazuri huyaoni mpaka jambo fulani usilolielewa litokee. Bwana asifiwe sana. Sijawahi oshwa kidonda na mchungaji Hamuli katika miaka 28 ya ndoa yetu isipokuwa mwaka huu. Usiombee likutokee wala usitamani kuoshwa kidonda na mumeo. Haya tuachie sisi. Haleluya. Hebu tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 6. Tutasoma mstari wa 17 mpaka wa 19. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17 mpaka wa 19. Maandiko yanasema, walio matajiri wa ulimwengu wa sasa uwaagize wasijivune wala wasiutumainie utajiri usio yakini, bali wamtumaini Mungu atupae vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha. Watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema, wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo, huku wakijiwekea akiba iwe msingi mzuri kwa wakati ujao, ili wapate uzima ulio kweli kweli. Bwana alibariki neno lake. Leo Bwana anasema nasi Kupitia kifungu hiki cha maandiko cha Timotheo wa kwanza sura ya 6 na huo mstari wa 17 mpaka wa 19. Maandiko mengine tutayapitia juu juu tukijenga zile hoja za msingi ambazo Bwana amekusudia kusema nasi. Katika majuma mawili au zaidi, mchungaji wetu kiongozi amekuwa akiongea nasi kwa kichwa kinachosema kuishi kifalme. Na tunafahamu katika kanisa letu tuna thimu ya mwaka. Inasemaje kwa Kiswahili pale? Tuisome kwa pamoja. 1, 2, 3. Ni mwaka wa kumiliki na kutawala. Kuna jambo Mungu amelikusudia kwenye kanisa la Cana. Kuna jambo Mungu amelikusudia kwenye maisha yako. Anasema na sisi kwa sababu ya kile anachotaka kukikamilisha kwenye maisha yetu. Mchungaji amesema kuishi kifalme kunahusisha mambo kadhaa. Na Jumapili iliyopita alitutajia yale mambo matatu ambayo inabidi kuhakikisha tunatunza au tunayaendeleza. Kwa Kiingereza ni P3 ambazo ni possession, position, kwa Kiswahili ni nafasi, si ndio eh? Tunza nafasi yako katika ufalme kama unataka kuishi kifalme. Jambo la pili alisema ni possessions, kwa Kiswahili ni mali eh? Yaani maana yake lazima umiliki mali. Sasa mfalme gani na ni nani huyo anaishi kifalme alafu hana mali? Mchungaji akasema kuishi kifalme protoko yake inakutaka uwe na mali, umiliki. Lakini jambo la tatu alisema kutunza provision, Kiswahili upaji, si ndio eh? Katika ufalme, yani mfalme anapoishi kifalme anahusika na kutoa mali, kutoa vitu kwa watu mbalimbali, kwa mazingira mbalimbali. Na mchungaji alisema inahusisha kutunza maisha yetu, kuwa ndani ya Kristo ni nafasi yetu. Inahusisha kumiliki mali, kununua ardhi, kufanya kazi kwa bidii, kupata fedha, kujenga nyumba, kuwa na usafiri mzuri, kuwa na chakula kizuri mezani. Lakini inahusisha kutoa, si ndio eh? Kutoa, kuwa sehemu ya system ya provision ya ufalme, sawa eh? Kutoa katika ufalme, kutoa kwa watu wa ufalme inahusisha. Sasa leo kichwa cha somo kinasema hivi, Kiswahili sasa, jinsi ya kusimama kama tajiri katika ufalme. Jinsi ya kusimama kama tajiri katika ufalme. Katika kutafsiri Handling Wealth in the Kingdom nikapata kichwa hicho. Unaweza hata ukaandika kwa Kiingereza kama wewe unatumia Kiingereza, Handling Wealth in the Kingdom. Lakini tafsiri iliyokuja kwangu ni jinsi ya kusimama kama tajiri katika ufalme. Kwa sababu tumeona kuishi kifalme lazima uwe na mali, maanake uwe tajiri. Kuwa na mali jamani, sikuwa tajiri. Yaani ukiwa tu unapata ugali na mboga na maji ya kunywa yako mwenyewe, huwezi kusema we ni tajiri. Lakini ukisoma maandiko hata hili tulilolisoma, huu mstari wa 17, huu mstari wa 17 hapo kwenye Timotheo sura ya 6 nasema walio matajiri wa ulimwengu wa sasa. Katika tafsiri nyingine inaonyesha walio matajiri katika ulimwengu wa sasa, waagize wasijivune wala wasiutumainie utajiri usio yakini, bali wamtumaini Mungu atupae. Paulo alikuwa anaandika na yeye amejiingiza humo ndani, anasema atupae vitu vyote kidogo ili tuvitumie kwa furaha. Ndivyo linavyosema andiko, atupae vitu vyote kwa wingi. Sasa kama una vitu kwa wingi ni tajiri, sio tajiri? Kwa hiyo leo ninaongea na matajiri katika ufalme, jinsi ya kusimama kama tajiri katika ufalme. Kuna mmoja ananiangalia hapa anasema, sasa mimi sio tajiri.
Kwa hiyo huu ujumbe wako unakuwa haunihusu, labda kama hujamaanisha kuokoka, labda kama umempokea Yesu kwa maigizo tu, labda kama umependa tu kusali Cana, yani unapenda tu kusali TAG, lakini hujamaanisha kuwa mwana wa ufalme. Lakini kama umemaanisha kuwa mwana wa ufalme, yani kama umempokea Yesu kima ukweli, watu wa Arusha wanasemaga kima ukweli. Nani wa kaskazini anaelewa hiyo lugha ya kima ukweli? Wapo wachache. Kama umempokea Yesu kima ukweli, ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yani Yesu ni mfalme wako. Unaweza kusema Yesu ni mfalme wangu, sio tu mfalme wetu. Maana yake wewe you are entitled utajiri. Tumeelewana eh? Kwa sababu Yesu ni mfalme na mfalme ana kila kitu. Wiki iliyopita ile Zaburi ya 24 inaonyesha mbingu na vyote vijazavyo, si ndio? Nchi na vyote vijazavyo ni mali yake na watu wote. Yaani sisi wenyewe ni mali yake, kila kitu ni mali yake. Magari mazuri mazuri mali yake, majengo mazuri mazuri mali yake, mipesa katika benki, mipesa katika mifuko ya mamilionea ni mali yake. Sasa usije ukasema mimi ni Mjehova, mimi nimeokoka bana, naenda mbinguni. Lakini neno la Mungu linaonyesha mpango wa Mungu ni kututajirisha. Mpango wa Mungu ni kutupa vitu vyote kwa wingi. Ndio maana tunaweza kuishi kifalme. Hebu tusome tena pale Wakorinto wa pili sura 9 pale. Wiki iliyopita andiko hili tulilisoma kidogo. Wakorinto wa pili sura ya 9. Wakorinto wa pili sura 9. Nataka kusoma mstari wa 11, lakini kwa ajili ya muktadha tunaweza kusoma kuanzia ule wa 10. Maandiko yanasema, na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu mkitajirishwa. Hebu rudia hilo neno, mkitajirishwa. Sija kusikia, sema tena, mkitajirishwa katika vitu vichache. Ni vyote mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukrani kwa kazi ye. Bwana tusaidie sana. Huu mstari unaoana sana na ule wa Timotheo sura 6 mstari wa 17 kwamba tukiwa matajiri tumtumaini Mungu anayetupa vitu kwa wingi, tuvitumie kwa furaha. Mpango wa Mungu ni kukutajirisha. Usijali historia yako, usijali wazazi wako wana mali kiasi gani, usijali elimu yako, usijali unafanya kazi gani, usijali biashara yako. Maadamu uko katika ufalme wa Mungu, wewe kamata hii kweli ya Biblia. Wewe sema mpango wa Mungu ni kunitajirisha. Najifunze sasa namna ya kusimama kama tajiri katika ufalme. Haleluya. Maandiko yanatoa onyo, wewe unayefanywa kuwa tajiri. Sasa utajiri huwa unaingia kidogo kidogo. Unapoanza kuingia ukaanza kuona unaanza kusheheni, usijivune. Hilo ndio tatizo. Wanadamu wakiwa matajiri wanajivuna, wanawaona wenzao si kitu. Maandiko yanasema usijivune. Maandiko yanasema wala usiutumainie utajiri usio yakini. Ukipata magari, hayo magari si utajiri yakini, usiweke tumaini lako hapo. Ukipata majumba, hayo majumba si utajiri yakini, usiweke tumaini lako hapo. Ukiwa na mamilioni yako benki, alafu kwenye ile taasisi ile ya kuweka hela kule zinakaa tu, inaitwa nini ile? Watu wanawekeza kule. Jina ninalijua sana maana na mimi nataka kwenda kuwekeza ninasahauje? UTT. Ukiwa na mamilioni yako UTT, usijivune wala usiweke tumaini lako kule, maana huo utajiri sio yakini. Kuna watu hapa tunamiliki kidogo tu, alafu mabega yanaanza kwenda juu. Kuna watu hapa yani tuna vimilioni vichache tu, yani wala havikutani benki vikafika 5, lakini majivuno sio ya kawaida. Bwana ametuona Cana Na mpango alionao wa kutuongeza na kutuzidisha katika kumiliki na kututajirisha, na anatazama ashughulikie hii kujivuna kwanza, ashughulikie hii ukiburi kwanza ambayo huwapata watu wenye mali. Hebu jicheki namna hii, afu sema tajiri wa ufalme ndio mimi sasa. Hebu jitazame namna hii, afu sema nakemea roho ya majivuno kwa jina la Yesu. Sema nakemea kiburi kwa jina la Yesu. Pesa ina kiburi, pesa ina majivuno, pesa ina mainyo. Kuna watu wengine Mungu anakucheki anasema dada dada, huyu nisimpe, huyu atakufa, kwa sababu kiburi hutangulia maanguko. Sasa huenda unajiona sio tajiri, huna nyingi, unasumbuka sumbuka, kumbe Mungu anakusubiri ushughulikie hiyo roho ya utu wa kale, majivuno yasije yakakuua yakakutoa kwa Mungu. Maana we ni mtu wa ufalme, lazima ubaki kama mtu wa ufalme hata ukiwa tajiri. Yaani unakuwa tajiri wa ufalme wa Mungu. Sema huyo mtu ni mimi, alo, huyo mtu ni mimi. Huyo mtu ni mimi, alo. Milionea wa Yesu, yaani huyo mtu ni mimi. Hebu sema milionea wa Yesu, yaani huyo mtu ni mimi. Maanake unashughulika na hiyo roho ambayo zikiwepo tu 300,000 kwenye M-Pesa, unaanza kutembea kama ukanyage watu. Anza kuishughulikia kwa sababu Mungu anakuona. Amina. Kulingana na mstari huu tuliousoma leo, sasa ule wa 18 unasema hivi pale kwenye Timotheo wa kwanza 6, ule mstari wa 18 unasema hivi: watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema, wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo, huku wakijiwekea akiba iwe msingi mzuri kwa wakati ujao, ili wapate uzima ulio kweli kweli. Hatutarudi kwenye Wakorintho wa pili sura 9, lakini nataka ukumbuke hata pale Biblia inasema Mungu anapokuzidisha, kusudi lake wewe uzidi katika ukarimu, yani uzidi katika kutoa. Jinsi ya kusimama kama tajiri kwenye ufalme wa Mungu ni kujifunza, kujizoeza, kuongezeka katika ukarimu unaokuwezesha kutoa. Matajiri wa ufalme wa Mungu ni watoaji. Watu wanaoishi kifalme wanatoa. Wafalme wana provide. Na wewe ukitaka kuishi kifalme, jifunze kutoa, jizoeze kutoa, taka kukua kwenye kutoa. Sisi watoto wa Mungu ni watoaji. Hebu sema, mimi ni mtoto wa Mungu. Mimi ni mtoto wa mfalme. Mimi ni mtoaji. Ujisemee hicho kitu. Usikae hapo hapo tu katika kumiliki vilaki vilaki tu, kwa sababu unashindwa kujua jinsi gani matajiri wanasimama katika ufalme wa Mungu. Mungu atusaidie sana. Tukiokoka, tukimjua Yesu wetu, tunajifunza kwamba kwenye ufalme huu, mfumo wa uchumi wa mfalme huu unahusisha kutoa, unahusisha kupokea. Na leo sisi tunashughulika na nini? Kutoa. Hata kwenye ibada ya leo vikapu vitaletwa, tutatoa. Utoaji wetu sisi una dimension mbili. Tunatoa kwa Mungu wetu, tunaweka sadaka mahali pa ibada, tunatoa fungu la 10, tunatoa matoleo makubwa ili kanisa letu lipanuliwe mahali pa ibada, tunatoa pesa nyingi ili viti vya thamani vinunuliwe nyumbani mwa Bwana. Tunakwenda kutoa hapo ulipokanyaga, tunamalizia hii tiles inashuka mpaka kule mwisho. Tunatoa extension phase 2, tunatoa extension phase 3, tunatoa. Wakiwa hawasemi tutoe, tunawauliza kuna shida gani? Maana ufalme ni mahali pa kutoa.
Tunamfuata Mama Senje, umisheni umekaaje? Tunatoa. Tunamfuata Mboi, uinjilisti wapi safari hii? Tunatoa. Haleluya! Hapo tunatoa vertically. Lakini wana wa ufalme tunatoa horizontally. Tunatoa kwa watu wa ufalme kwa sababu Mungu wetu ni provider. Na jinsi anavyo provide kwa watu wake, anawatumia watu wake. Yaani Mungu anawatumia watu wa ufalme ili kuwapatia watu wa ufalme. Kwa hiyo mchakato katika ufalme, uchumi ndani ya ufalme unavyoenda, unapokea, unatoa, unapokea, unatoa, unapokea, unatoa. Haleluya! Unatoa kwa Mungu, unatoa kwa wengine. Ukiniangalia mimi kwanza na manyama, yani nimenenepa nenepa, alafu ni bi mkubwa alafu nina kanafasi huku TAG, mkurugenzi mkuu wa idara ya WWK. Unaweza ukaniangalia hivi afu ukawaza, huyu mama naona zamu yake yeye sasa ni kutoa tu. Huyu sio wa kupokea tena. Huyu ni kutoa tu, ameshakula mpaka vya mwaka kesho kutwa. Anatakiwa. Si mfumo wa ufalme hauko hivyo. Yaani tena kadri unavyopambana kutoa zaidi ndivyo unavyopokea zaidi ili uweze kutoa zaidi. Mungu atusaidie sana. Unaweza ukashangaa ambaye amekubali namna ya kusimama kama tajiri katika ufalme ndio anapokea zaidi. Kwa hiyo mpendwa, nikutie moyo, toa sana. Toa kama una akili. Toa kama umechanganyikiwa. Ndio jinsi ya kusimama katika ufalme wa Mungu. Toa vertically, toa horizontally. Nina vitu vitatu ninavyotaka kusema na wewe na Mungu atukumbushe kwa habari ya utoaji wetu katika ufalme. Ndio namna kubwa ya kusimama kama tajiri kwenye ufalme, unatoa. Jambo la kwanza, utoaji wako uwe ni ibada yako kwa Mungu. Utoaji wako uwe ni ibada yako kwa Mungu. Tunasema hapa, Mungu ndio mwenye kila kitu. Nchi na vyote vijazavyo ni mali yake, na sisi wenyewe ni mali yake. Na imeandikwa katika Mithali 3 mstari wa 9, mheshimu Mungu kwa mali yako. Unapotoa iwe ni ibada yako. Vyombo vya sadaka vinavyokuja hapa, mzee wa kanisa anasema ni wakati wa kumwabudu Mungu kwa utoaji. Unapokuja kutoa, abudu, mwambie Mungu, ninakuabudu kwa sadaka yangu. Mungu, ninakutegemea wewe, sitegemei mali zangu, sitegemei majumba yangu, sitegemei akiba yangu benki, sitegemei ajira yangu, sitegemei biashara yangu, ninakutegemea wewe. Hata hiki nilicho nacho ni wewe umenipa Bwana, na kwa sababu ya ukuu wako na kwa sababu ya uungu wako ninatembea kwenda madhabahuni kutoa sadaka yangu kwenye madhabahu yako, ninakuabudu Bwana. Utoaji wako uwe ni ibada yako kwa Mungu. Kuna wengine hatujajua siri hii. Kwa hiyo hata tukija ibadani tunaona vyombo vya ibada tunachukulia poa. Tena tukitoka nyumbani tunasema hivi, itakuwaje saa ya kutoa pale ushers wanatufanya hivi. Ushers nao yani hawampitishi mtu kila mstari, wanasema hapa, alafu wanapita hapa hapa. Kwa hiyo mtu anakuja ibadani anawaza watapita ushers wakana Bwana, hawasahau hata mstari mmoja. Nitakapokaa mimi watapita tu kusimamisha watu wakatoe. Sasa nitaenda kutoa nini? Aibu sana kama watu wanasimama alafu wewe husimami. Kwa hiyo unaenda kutoa kwa sababu ni aibu kwa watu. Unaenda kutoa kwenye chombo cha sadaka kwa sababu wengine watakuonaje? Alafu ndio unakutana na change yako mwenyewe. Sijui jana ulikuwa one way unanunua nguo yako fashion mpya, alafu ikabaki kama shilingi 3,000 hivi, 2,000 moja na 1,000 hivi, unachukua zile change unasema ngoja niende nazo kanisani. Hii moja nitatoa kwenye sadaka ya wanafunzi, hii moja wakipita tu ushers nitaenda. Unampa Mungu change, alafu unasema unamwabudu. Badilika mwanakana. Tunaamini katika kubadilika hapa Kana, na tunaamini neno la Mungu linawabadilisha wanaolisikia kwa moyo. Ondoka nyumbani ukisema ninaenda kuabudu. Jumamosi Sema ninaenda kuabudu. Jumamosi mimi inanisumbua sana, ninaitazama pochi yangu vizuri sana Jumamosi. Ninaendaje nyumbani mwa Bwana? Ninaenda kumwabudu namna gani? Pochi yangu inasema ninaenda kutoa sadaka ya namna gani kwenye chombo cha sadaka. Kama kuna wakati nataka kwenda M-Pesa kwenda kuchukua salio, ni wakati ninajiandaa kwa ajili ya ibada. Ninasema siwezi kwenda ibadani, pochi yangu ina change. Yaani niliwatuma watoto kununua mboga ikabaki change, na Mungu ameona ndio niende kanisani. Hebu badilika. Hebu mwabudu Mungu kwa sadaka yako. Hebu dhamiria kwamba sitaleta sadaka ya aibu kwenye kikapu cha sadaka. Unajua Mungu anakujua wewe, alo. Anakujua wewe unavyoenda kula nyama choma, anakuonaga. Ukienda pale Mwambao kusema hebu nijifagilie leo, anakuonaga. Ukienda soko la Majengo kununua shopping ya nyumbani kwako, anakuonaga. Ukienda Shoppers Plaza anakuona. Ukienda pale mini supermarket kufanya hiki na hiki, anakuona. Alafu unaponyanyuka hapo kwenye kiti kuja kumtolea sadaka, anakuona. Alafu Mungu anasema mbona haviko proportional? Mara kwa mara nimesema kana na nitarudia. Kuna mtu akitoa 1000, Mungu anasema yes, huyu mtu ananiabudu kwa maisha yake, huyu ananipa mimi 1000, huyu ananiabudu kwa mali yake. Na kuna mtu anatoa 1000, Mungu anaona dhihaka, maana amekuona matumizi yako ya jana na anajua mipango yako ya matumizi ya kesho. Alafu anaona unavyokwenda kwenye chombo cha sadaka. Kataa hiyo laana. Utoaji wako uwe ibada yako. Na hapo unajifunza nasimamaje nikiwa tajiri kwenye ufalme. Yakobo alipokuwa ameambiwa na mama yake aende huko akatafute mke kwao, Yakobo akalala. Yakobo akaota ndoto, kuna ngazi. Alafu akaamka akasema Mungu yuko hapa. Yakobo akaweka agano na Mungu wake. Akasema we Mungu niliyekuhisi uko hapa, ukinilinda nikaenda huko, ukanipa chakula, ukanipa maji, ukanitunza salama. Mungu nikirudi kila ulichonipa nakupa sehemu ya 10. Kwa maneno mengine alisema Mungu, kwa kila utakachonipa nitakuabudu. Amina. Na yeye anasema ibada yangu itakuwa sadaka yangu, sehemu ya 10. Kuna watu wako hapa kanisani hawatoi zaka. Yaani ameokoka kabisa, ni MTAG kabisa, anakuja kuabudu, anasikia tu watu wanahubiri juu ya zaka, wanarudia kina mama Amuli kila siku. Na huu ni mmoja ya ujumbe wangu, ninachukia umaskini. Ninachukia kuona washirika maskini. Yaani mtu ameokoka anapambana kushinda dhambi, afu anakosa chakula, inanikera. Kwa hiyo ninahubiri zaka kama sina akili vizuri, ili ubadilike, utoke kwenye hiyo shida. Mungu atusaidie sana. Yakobo anasema kwa mali yangu nitamwabudu Bwana, nitajua wewe ndio uliyenibariki. Kwa nini ukija kanisani usimwabudu Bwana? Na maandiko yanasema usitokee mbele za Bwana mikono mitupu. Na Biblia hapo inasema kila mtu atoe kama Mungu alivyo mbariki, kwa sababu Mungu ndo anajua mfuko wako uko vipi. Hatukwambii toa sadaka kubwa ambayo una. Utatoa wapi kitu ambacho una? Mtolee Mungu kama alivyo kubariki. Mwabudu Bwana kwa matoleo yako. Jambo la pili, sadaka yako ionyeshe upendo wako kwa Mungu. Yani give and your giving should be an act of love. Maandiko yanasema mpende Mungu kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili yako yote na kwa nguvu zako zote. Unapokuja kutoa sadaka unasema Mungu ninakupenda, Mungu ninakupenda, wewe ni Mungu wangu, ninakutolea kwa sababu ninakupenda. Sadaka unayotoa kwa upendo, unatoa kwa smile. Jamani, sio mara moja wala sio mara mbili. Nimeingiza mkono kwenye pochi yangu nipeleke sadaka, nimetoa namna hii. Alafu Roho Mtakatifu anasema yani hiyo tu. Alafu narudi tena kwenye pochi yangu, natoa tena nyingine. Alafu nasema God, it's a joy to give to you. Mungu ni mzuri, Mungu anatuponya, Mungu anatulinda, Mungu anatuepusha na majanga, anatuponya. Juzi juzi tu nilikuwa nalealea kamguu akawezi, saa hizi nafanya fanya namna hii hapa. Mungu ni mponyaji, hata uzima tulionao ni zawadi. Siku ile nilivyoumia mguu nikasema kuna watu wanapata ajali kama hizi, wanapasuka kichwa, wanakufa on the spot. Kuna watu hawaponi wakipitia ajali kama hizi. Mimi ni nani mpaka ninaishi? Bwana niponye, nikutumikie kama kichaa. Hebu mtolee Mungu kwa kumpenda wewe. Mungu ni mzuri wewe. Toa sadaka yako kama upendo wako. Maandiko yanasema hazina yako ilipo ndipo na moyo wako ulipo. Walimu wa utoaji kimataifa wanasema mtu anajipima anavyompenda Mungu kwa kupima sadaka yake. Yaani matumizi ya mapato yako ni kiasi gani kinamwendea Mungu wako na ufalme wake. Hiyo ndio inaonyesha unampenda kiasi gani. Kile mtu kitu anapenda sana ndio anawekeza huko sana. Kama wewe unapenda Mungu sana, sadaka yako haiwezi kuwa change. Sadaka ya ibada ya kawaida haiwezi kuwa change. Huwezi kuacha kutoa fungu la 10 kama unampenda Mungu, unapenda kazi yake. Yeye anasema leteni zaka nyumbani kiwemo chakula. Wewe utataka nyumbani kwa Mungu wako unayempenda kuwe na njaa? Mara kadhaa nimesema mimi kama afisa wa TAG natoa zaka makao makuu, huwa nawaza lile gorofa bili ya maji ni shilingi ngapi, lile gorofa linawashwa umeme kiasi gani, wale wanaokatia maua kule makao makuu wanalipwa shilingi ngapi, hivi askofu wetu lile gari lake akiwa anatembea tu kwenda kwenye huduma shilingi ngapi? Zaka yangu haiwezi kulala, yani nikiipata tu nawaza nikatoe haraka iwepo hela kwenye ofisi ya makao makuu, wasije wakataka kulipa bili wakakosa. Wewe unampenda Mungu kiasi gani? Waisha zaka kwa Mungu wako, waisha sadaka nzuri kwa Mungu wako, waisha matoleo. Unampenda tu, unataka ufalme wake ufanikiwe. Unayempenda unataka afanikiwe. Unajua injili ikihubiriwa Mungu anafurahi. Nampenda tu, nataka nitoe kwa ajili ya injili, nitoe kwa ajili ya umisheni kule Rofati. Nampenda Mungu wangu. Hebu muulize jirani yako, we unampenda Mungu kiasi gani? Muulize, sadaka yako inaonyesha. Jambo la tatu, utoaji wako uwe ni utoaji wa imani. Jamani, Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mungu tunamwamini. Tunaamini Mungu yuko kama anavyosema yuko. Tunaamini neno la Mungu ni kweli. Tunaamini kile neno la Mungu kinachosema ni kweli na kitakuwa. Sasa utoaji wako lazima ureflect imani yako kwa Mungu. Wakati Ibrahim alipojaribiwa kumtoa Isaka, maandiko yanasema katika Waebrania 11:17, kilichomfanya atoe ni imani. Kwa imani Ibrahimu akamtoa Isaka wake wa pekee. Anaamini Isaka huyu Mungu hata kama ni kumrudisha atamrudisha. Anajua mwenyewe madamu ameshasema atanibariki mimi kupitia Isaka, atanibariki tu. Sasa kuna wengine hapa unatoa kinyonge kwa sababu huna imani, maskini we, pole. Amini leo. Toa kwa imani. Yule mjane Yesu alimuona anatoa kila alichokuwa nacho, ni imani. Watu ukiwaona wanatoa zaka wanaamini neno la Mungu linavyosema kuhusu zaka, wanaamini. Mimi ni mmoja wao. Tena kwenye imani ya zaka labda mujahidina. Ninaamini na kupitiliza. Nasema we Mungu, uanze wapi kudanganya? Yaani uwaambie tu wana wa Israeli pale Malaki kwamba toeni zaka kamili, alafu ili kiwemo chakula nyumbani kwangu, hiyo tu. Alafu nioneni sasa kazi nitakavyowafungulia madirisha niwamwagie baraka. Kuna mwingine anasoma haamini. Hata mimi niko hapa nahubiri haamini. Kwa hiyo anapata vile 500,000 vyake, anakula piu, atoi zaka. Pole we. Kaa hapo ukishangaa shangaa. Yaani unapata 200,000 tu alafu utoe zaka. We utaishije kwa 200,000? Okay, labda unalipwa milioni, sawa, milioni mwenzetu. We unaweza kuishi kwa milioni? Yaani mji wa Dodoma huu, wiki ya kwanza ishe, wiki ya pili ishe, wiki ya tatu ishe, una milioni tu. Utaishije kwa milioni? Yaani hako kamshahara kako sijui ka 300,000, sijui ka 400,000, sijui 500,000, sijui milioni na nusu. Ni mahali pako pa kuanzia baraka zako. Yaani hicho ni kipato chako. Mungu anasema kutoka hapo toa zaka.
Umuone sasa yeye akufungulie nini? Madirisha. Oho, siku moja nikiwa hohe hahe nikastuka, nikasema huu maskini utatumaliza. Tutafika mbinguni hoi. Tukawa tunajadiliana na mume wangu, hivi huu maskini utatutesa mpaka wapi? Hebu Mungu si ameruhusu tumjaribu kwenye zaka? Hebu tuamini alafu tumjaribu. Jamani, ninaukumbuka utoaji wangu, ulikuwa natoa vimia mia hata kwenye sadaka. Vimia tu. Wakati nasema ngoja tuamini tutoe zaka. Nikashangaa sadaka yangu inaanza kuwa alfu alfu. Nikawa nakazana, ngoja tujifunze, tukazane, tuwe kama legalistic. Yani tukipata tu zaka kwanza, tukipata tu zaka kwanza. Nikashangaa. Yani naweza hata nikaambiwa, kuna double double K hapa, unaweza kutoa 50,000. Ndio. Najifinya kabisa. Yani mimi kweli kabisa natoa 50,000. Kuna mtu yuko hapa kutoa 50,000 anaona ni mlima. Watu wanaahidi, huwezi hata kuahidi 50,000. Na mimi nilikuwaga hapo. Yaani wakiahidi 50,000 na wangoja wapite. Wakiahidi 30,000 30,000 na wangoja wapite. Wakiahidi 20,000 20,000 na wangoja wapite. Wakifikia 10 10 nasema labda hapo naweza kuingia. Wakifika 5 nanyoosha mkono. Na mimi 5,000. Lakini nilivyokazana nitoe zaka, nitoe zaka. Nashangaa wanaweza wakasema kuna wanaoweza kuahidi 50, na mimi nasema 50 nitamtafutia Bwana. Sasa inakuwa kama sio wewe. Yaani wewe ulikuwa unaogopa hata kutoa 10,000. Inakuwaje leo unatoa 50? Hivi hivi nikikazana na zaka na mume wangu tunatiana moyo. Tukazane kwenye hili darasa la kutoa zaka. Twende sasa darasa la 6. Twende sasa darasa la 7 kwenye kutoa zaka. Tuingie form 1. Mume wangu mzuri. Mume wangu tukiwa tuna somo la utoaji lazima anisukumizie, ananijua. Niko kama mwanasheria mfarisayo ikija kwenye zaka. Kama mfarisayo. Yaani akinishuhudia tu. Leo mama nilivyokuwa kwenye kile kikao walitupa posho 30,000. Baba zaka. Yaani haraka, baba naomba 3,000. Naomba 3,000 ya zaka. Kwa sababu naogopa. Si nimechoka, umaskini unanikera. Unajua, ninajiona siku hizi wakisema kuna anayeweza kuahidi 100,000, nanyosha mkono. Hata wakisema kuna anayeweza kumtolea Bwana 200,000, nanyosha mkono. Niko yani ni mimi yule. Nilikuwa naogopa hata kutoa 10,000. Nimepambana na kutoa zaka. Saa hizi naweza hata kutoa 300,000. Hata wakisema tunaenda chemba toa 300,000, naweza. Nashangaa. Sasa hivi niko haya mambo ya kutoa laki laki yameshanichosha. Nimekaa kwenye mlima huo, nimekaa muda mrefu. Siku hizi namwambia mume wangu mpenzi, natamani utoaji wa milioni, yani wa milioni kwa mzee Mkupama. Nafikiri tumejifunzia Kana utoaji wa milioni. Tumejifunzia wapi? Kana, na bado tuko shule. Tulianza kwa kutoa kile kiwanja chetu tulivyokuwa tunataka tujenge, hatuna namna, washirika hamna, wachangiaji hamna. Tukapiga seli kiwanja chetu milioni 9, tukatia kwenye akaunti ya ujenzi ya Kana. Pale ndio Mungu akawa anatutia kwenye darasa sasa, sijui form 1 hiyo au hiyo inakuwa kama college chuo sasa. Tukajifunza, yani wote tunajifinya kabisa, yani ni sisi, yani milioni zote 9 tumeziachilia kwa huyu mfalme. Wow. Kuanzia hapo tukaanza kusema milioni milioni baba. Kwa hiyo Mkupama akisema ahidi tunapiga, tutatoa milioni. Ni shule, msifikiri tunaweza, msifikiri tulikuwa hapo, tumejifunzia Kana. Siku hizi tunaanza kuota kiburi ya kutoa. Nimesema tusijivune. Tunajifunza. Lakini ndivyo ilivyo. Hivi wewe ukimtolea Mungu milioni atakupa laki? Hivi unamtolea Mungu milioni 2 atakupa 200,000? Mungu sio dhalimu. Naombeni kikapu cha sadaka. Sadaka yetu tunatoa kwenye kikapu Kana. Hizi za nani? Hii ya Bwana hii. Haleluya. Asante Bwana wa madhabahu. Asante sana Veronica Petro. Huyo inaenda kwa Bwana wa madhabahu, sio kwangu. Msilete. Sawa, tutakuwa na wakati wa kutoa sadaka. Kama ujumbe umekugusa, andaa sadaka yako. Amina. Saa ya sadaka utakuja kuiweka hapa, itaungana na hii ya dada Vero. Amina. Mtolee Bwana, acha kung'ang'ania hapo ulipo.
Tolee Bwana kwa kumpenda, kwa kusema nataka kazi yako istawi, nataka lijengo lile liishe, nataka magitaa mazuri nyumbani mwako, nataka mafeni ya maana nyumbani mwako, nachangia Mungu uliye hai. Ndio jinsi ya kusimama kama tajiri katika ufalme. Sio unapata kiasi gani, unamiliki kiasi gani, una milioni ngapi benki, sio hiyo. Unatoa kiasi gani, unaweza kumpa Mungu milioni ngapi, unaweza kusimamia mradi wa ufalme shilingi ngapi. Wewe unajua kusimama kama tajiri kwenye ufalme. Jambo la tatu, na nilikuwa naongelea imani, Ndio la tatu. Sasa amini neno la Bwana linavyosema. Mimi pia ni muumini wa Luka 6:38 inayosema wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kusukwasukwa, alafu kushindiliwa, alafu vinaanza kumwagika, ndio watu wanakupa. Hivi we sio tajiri? Mpaka vinamwagika, we sio tajiri? We unakuwa tajiri. Wa Kristo, mambo haya yanatimia. Mambo haya ni kweli. Mambo haya ni mfumo wa uchumi wa ufalme wa Mungu mkuu. Amini, tenda. Jiulize, Februari, tangu Januari, umempa nani nini kwenye ufalme wa Mungu? Hebu jitathmini, umempa nani na umempa nini? Ongeza idadi ya watu wa ufalme ambao wewe huwa unawabariki tu. Ndio jinsi ya kusimama kitajiri kwenye ufalme. Ukiwa tu mtu wa aka ka 500 nitakunywa juisi mimi, aka ka 1000 nitapanda daladala mimi, aka ka 2000 nitabadili mboga mimi, aka ka 10,000 nitanunua kisimpo kingine mimi. Wewe hujui jinsi ya kusimama kwenye ufalme kama tajiri. Anza kujitrain wakati una kikubwa, maana aliye mwaminifu katika machache ndiye anayewekwa katika mengi. Kuna wengine wanasema nikishazipata hizo milioni milioni ndio nitaanza kufanya hivyo. Utakufa na umaskini wako. Maskini mbinguni wanaenda. Hata yule maskini wa Biblia alienda kifuani pa Ibrahimu. Utabaki kapuku mwanangu, ukivuta mfuko hivi inatoka vumbi. Wala Mungu haogopi. Ameona watakatifu wengi sana wakiwa maskini. Na Yesu alisema mwenyewe, maskini mko nao siku zote. Basi watu watakuwa wanatajirikia kwako mwanangu, wanakucheki ulivyochoka, wanaamua kukubariki, wao wanainuka. Haleluya! Unachagua we mwenyewe. Kwenye mwili wa Kristo nitakaa tu kusubiri watu wanihurumie, wanipe, wao watoke, au na mimi nitaangalia ambaye cha kwangu kinaweza kikamfaa, na mimi nitambariki. Madhabahu inahubiri kutoa kwa Mungu na kutoa kwa watu wa ufalme. Waangalie watu wa ufalme, wabariki watu wa ufalme. Wewe utakuwa unajua jinsi ya kusimama katika ufalme wa Mungu. Tusimame. Wewe ni tajiri leo, wewe ni tajiri. Kama sio leo, wewe ni tajiri mtarajiwa. Lakini jifunze kanuni za ufalme wa Mungu. Pale Mungu anapotutajirisha kwa vitu vyote, ana namna anavyokutaka usimame. Wala Mungu ana mpango wa kukufanya wewe mlimbikizaji wa mali, alafu unakufa unawaachia watu tabu, wanahangaika wanafanyaje kugawana huo urithi. Mpango wa Mungu anakupa uvitumie kama mfumo wa ufalme ulivyo. Hutakaa ufe njaa, hutakaa uwe muhitaji, hutakaa uwe na madeni madeni, utaona maongezeko tu. Kama yule mtoto aliyetoa mikate mitano na samaki wawili, Yesu akalisha watu alafu vikaokotwa vikapu 12. Huo ndio mfumo wa uchumi wa Mungu wetu. Unataka kuishi kitajiri? Sikia neno hili likuguse, likubadilishe, uanzie mahali fulani. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, wewe unasema na kanisa lako leo kwamba wewe ni Mungu mmiliki wa kila kitu. Kila kitu kinachotamaniwa na watu wote wa mataifa ni mali yako. Bwana, maelfu ya pesa ni mali yako, mamilioni ya pesa ni mali yako, mabilioni ya pesa ni mali yako, majengo, magorofa ni mali yako, wanyama, nyara za serikali Ni mali yako Bwana. Hakuna kitu ambacho mtu mmoja mahali hapa anatamani kukimiliki ambacho sio cha kwako, na sisi wenyewe ni wa kwako. Unasema Kana, huu ni mwaka wa kumiliki, huu ni mwaka wa kutawala, na unatufundisha neno lako. Wewe unawatajirishaje watu wako? Wewe unawataka wasimamaje ukiwatajirisha? Msaidie mwamini huyu ambaye bado hajaona utajiri wako, msaidie kusimama katika neno hili, msaidie kuliishi kuanzia pale alipo, akuabudu kwa kile ulichompa Bwana, akupende kwa kile ulichompa Bwana, akutolee akiamini kwamba yale uliyosema ni kweli, akushangae kwenye maisha yake kwa vile utakavyomtendea. Asante kwa sababu wewe ni Mungu wa madhabahu hii, na Bwana utalifuatilia neno hili kwa yule atakayelichukua kuliishi, na utalithibitisha kwake. Bwana, mimi ninalipokea neno lako. Unajua ninavyokupenda Bwana, unajua ninavyotamani kukua hata katika eneo la kuishi nikiwa mtoaji. Umenitoa kwenye kuogopa hata kutoa 50,000. Umenitoa kwenye kuogopa hata kutoa 200,000. Sitakuacha Bwana. Ninalichukua neno hili pamoja na watu wako ili kuliishi kwa pamoja, tukakuone katika jina la Yesu. Amen. Bwana akubariki sana.